Mi mtoto wangu aliamka asubuhi kama kawaida, akajitayarisha kwenda kufanya mtihani, lakini saa 2 ilipofika nikapigiwa simu kutoka shule, nikaulizwa kwani Wycliffe haendi kufanya mtihani? Nikawaambia alitoka home 5, nikaambiwa hajafika. Kutoka hapo nikachukua hatua nikaenda shule. Kufika shule wanafunzi wakasema hawajamuona, nikachukua hatua ya kumtafuta, nikaenda polisi, nikaripoti. Kutoka hapo tukaanza kumtafuta, tukamkosa kabisa. Saa 10 hivi tukapigiwa simu kutoka Makuyu Police Station, tukaambiwa ama tunajua kijana anaitwa Wycliffe, tukasema ndio. Nikaulizwa ama ako na kichaa, nikasema hapana. Nikaambiwa ako huko amepelekwa na msamaria mwema akiwa hajielewi.
Yeye alisema kutoka nyumbani kufika kwa rami juu tuko ndani kidogo, before ufike kwa rami kuko na ka distance, before afike kwa rami hapo ndipo sasa haelewi vile kuliendelea. Hakuna kitu ingine alikuwa anakumbuka, hata saa hii hakuna kitu ingine anakumbuka vile kuliendelea. Yeye anakumbuka tu vile alijipata kwa kichaka, aliamka akajipata kwa kichaka, hana viatu, hana viatu za shule, hana shati za shule, kila kitu yake ya shule ilikuwa imeenda. Tumefikia deputy principal. Mtoto akasema mtoto aendelee na mtihani ya kutoka leo, lakini hapo sasa hatujajua kama atafanya hizo za jana ama kutaenda aje. Hapo hatujajua.